Yes bwana, dakika 90 zimetamatika kwa siku ya leo, mchezo ambao Dar es Salaam Young Africa walikuwa ni wageni dhidi ya KMC, KMC ambayo tayari naweza kusema inashuka daraja msimu huu 2025 2026. Karibu sana kwenye updates news za sports kupitia hapa hapa Bentv Media. Kama ndio kwa mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi tu kwamba hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, tafadhali sana naomba bonyeza hilo neno, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata updates zetu za kimichezo, burudani, sehemu yoyote ile ambayo utakayo kuwepo. Sasa mchezo umetamatika kwa siku ya leo. Giant wa kwanza tayari ashaweza kucheza na tupo hapa kwa ajili ya kupa updates, uchambuzi jadidi kabisa ya kupasa uweze kufahamu bwana. Katika huu mchezo tutaenda kuangazia kwa sababu ilikuwa lazima Yanga ashinde kwa sababu yupo katika kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa msimu huu 2025 2026, na akichukua huu ubingwa inakuwa ni mara tano mfululizo. Sasa bwana, katika huu mchezo kuna matukio mengi sana yamejitokeza katika huu mchezo, na nipo na wachambuzi wangu ambao tutaweza kupitia hapa kwenye huu mchezo dakika 90. La kwanza, tukio la penati Yanga, huu mchezo pengine ungestahili kumalizika kwa 1-1. Penati ambayo KMC amenyimwa, ile ni zaidi shairi, mwamuzi amebeba upande wa Yanga, yaani hapakuwa na ulazima wote mwamuzi kuweza kuiacha hili tukio ambalo unalitazama hapo la huyo mwamuzi kutowapa penati KMC kwa sababu Boka tayari alishakubali. Mshambuliaji wa KMC aliingia kwenye boksi na Boka ni kama vile ameweza kucheza faulu. Tukio la pili ni la Bacca. Ibrahim Bacca hakustahili kumaliza mchezo huu kabisa kwa sababu faulo aliocheza ni faulo hatari, faulo mbaya na ndio kawaida yake. Nafikiri kamati ya saa 72 kikaa, nadhani Bacca hatahusika katika michezo mitatu mingine itakayofuata. Sasa ukiangalia michezo mitatu mingine itakayofuata, endapo Bacca akipewa adhabu kali baada ya saa 70, kamati saa 72 kikaa, kwa ile faulu ambayo ameicheza ni faulu hatari sana, inahatarisha mchezaji mwenzake. Kwa hiyo nafikiri kuna mimi ninavyoona mtazamo wangu kwenye hii faulu, kamati saa 72 kikaa, kuna uwezekano mkubwa sana wa Bacca kuweza kuikosa michezo mitatu au faini ya kiasi kikubwa sana cha fedha zaidi kama milioni 2 fulani hivi. Huwa kawaida yao sawa. Kuna Yanga ni kawaida yao kwa msimu huu tayari ishapiga faini wachezaji wengi, wakina Diarra, wakina Mudathir Yahya, wengi sana tayari. Yanga kwa msimu sio shida zao kutoa fedha ambazo ni kama vile faini. So kwenye matukio haya mawili ambayo yametokea katika huu mchezo, ukiachilia mbali matokeo mengi sana katika huu mchezo, mchezo leo ungepaswa kabisa kuweza kuisha kwa sare ya 1-1, yaani KMC wenyeji wangepata moja na Yanga wangepata moja, kwa sababu KMC wamenyimwa penati ya wazi kabisa ambayo faulu ilichezwa ndani ya boksi na Boka. Lakini tupate nafasi ya kumsikia Juma Ayo, huyu ni mchambuzi kutoka pale Clown FM, ametoa mtazamo wake juu ya haya matokeo mawili ambayo pengine tunavyozungumza muda huu KMC 1 Yanga 1, mchezo ungemalizika kwa sare. Tupate nafasi ya kumtazama na kusikia hiki ambacho Juma Ayo amekizungumza.
Kuongelea matukio mawili. Tukio la kwanza KMC, hili hapa tukio hili. Tazama. Boka alishaachwa kwenye hii movement. Ukitazama vizuri, amefanya foul kwa kumwekea mchezaji wa KMC mguu wake wa kushoto, kama unaweza tukasema amejikwaa kwenye mguu wa Boka, kwa sababu Boka alikuwa hana uwezo tena wa kuzuia huo mpira ama kufikia huo mpira. This was clear penalty kabisa kwa KMC, and I think mwamuzi akuchezesha sawasawa. Angalia alivyopigwa tobo, movement ya kwanza tayari striker alikuwa ameshamwacha defender, ameweka mguu wake wa kushoto mbele ya mguu wa mchezaji wa KMC na obvious amedeny kumfanya huyu mchezaji awe huru kuweza kuendelea na movement yake kuingia kwenye penalty area. Kwa hiyo this was clear foul and this was penalty. Kuna tukio lingine ambalo pia nimeona la Bacca. Bacca amefanya very reckless, he played very very rough, amecheza faulo mbaya sana, lakini mwamuzi amemeza filimbi.
Fauli ya kuonesha viatu, fauli ya kuingia double clutch, hiyo ni mbaya mbaya sana kwenye football. And I think he deserved to be red carded katika mchezo wa leo. Amecheza vibaya vibaya sana mwamuzi. Kwangu mimi kwenye haya matukio mawili, achana matukio mengine ya football, lakini haya matukio mawili hajafanya au hajachezesha sawa sawa.
Wakati umetoka kumtazama Juma Ayo hapo ameelezea matukio mawili katika huu mchezo. Kuna michezo mitatu ambayo huenda Yanga akapata ugumu hasa kwenye kushindania ubingwa au kupata ubingwa msimu huu. Mchezo dhidi ya Azam wa marejeano, mchezo dhidi ya TRA na mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Ni michezo mitatu migumu ambayo naiona kabisa kwa Yanga huenda katika hizi alama 9 akapata ushawishi wa kuweza kuzipoteza kidogo, kwa sababu ukiangalia hili duru la pili ni duru gumu sana, na timu hizi zote ambazo nimezitaja hapo, TRA, Azam pamoja na Singida, ni timu ambazo zimepigana na zinahitaji ushindi. Kwa hiyo naona kabisa kuna uwezekano mkubwa wa hizi timu tatu kuweza kuwa kizingiti kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hasa katika michezo au duru hili la pili. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuwa makini sana, hasa wakichanga karata zao namna ambavyo wataingia katika hii michezo. Hii michezo nimeitaja hapo kwa sababu naona kabisa kuna ugumu mkubwa sana, huku Simba Sports Club wao michezo yao ikiwa laini na rahisi kwa sababu tayari ishamalizana na majiant hao ambao nimewataja timu hizo zingine. Kwa hiyo mchezo dhidi Azam, Yanga na Azam naona kabisa kuna hatihati Yanga pia kama hatopoteza basi hata sare. Lakini pia mchezo dhidi ya TRA naona kabisa Yanga kama hatopata sare au kupoteza. Lakini mchezo dhidi ya Singida Big Stars, japo tunaona ukaribu na maneno ambayo yanasemwa kwamba kuna vinasaba kati ya Singida na Yanga, lakini mi nafikiri kwenye mpira hayo mambo hakuna. Ni uwezo ambao siku zote unajionyesha, na Yanga siku zote anakuwa bora zaidi akikutana na Singida Big Stars. Kwa hiyo naona kabisa kuna ugumu katika hii michezo mitatu, Azam, TRA na Singida dhidi ya Yanga, ambapo Yanga sasa naona ili aweze kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo kati ya hawa majiant ya wengine watatu, ana kazi kubwa sana kupambana dhidi ya hawa. So tupate nafasi ya kumsikiliza Lugano Israel. Yeye amegusia kwenye hili ambalo pengine nataka twende tukamsikilize namna ambavyo Yanga huenda akapoteza alama 3 kati ya hizi alama 9 katika michezo hii mitatu ambayo hizi timu kubwa wanaenda kushindana na Yanga katika duru hili la pili. Kwa hiyo tupate nafasi ya kumsikiliza Lugano Israel. Ametoa mchango wake, ametoa maoni yake kwamba kuna ugumu huenda ikatokea sitofahamu katika hii michezo mitatu, huenda hata alama 3 kati ya alama 9 ambazo Yanga anazihitaji kwa ajili ya kuweza kutangaza ubingwa msimu wa 2025 2026.
Waliocheza na Yanga pale Ruangwa, si ndio? Yanga wakatokea kwenye mbavu. Kwa hiyo vyote vinaweza katokea, lakini yote pia yanaweza kutokea kwenye mechi zingine. Yanga bado hawajarudiana na Pamba Jiji kama na kumbukumbu sahihi. Mchezo wa Pamba Jiji na Yanga bado haujachezwa. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Yanga ni timu bora. Asilimia kubwa ambazo nampa Yanga ni za kuwa bingwa kwa mechi zilizobakia, lakini kwa sababu mpira miguu ni marathon na mpira miguu unategemea na makosa ya wakati ambapo uko kwenye pitch, inawezekana ikatokea. Timu kama TRA bado hawajarudiana na Yanga, si ndivyo? TRA wanaweza akawa surprise Yanga kwa sababu pia ndio ambao katika mechi za awali, katika mechi zingine, katika mechi za msimu uliopita ile, si ndio? Msimu uliopita Yanga walifungwa na TRA na tumeona wamekuja kutoka sare kwenye ligi, umeelewa? Maana yake TRA bado wana hamu ya kukutana hiyo timu na wanatamani kwamba kama tutoka sare huenda tunaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo mi naona Yanga kuna baadhi ya timu ambazo kama Yanga wataenda wakijua wamechachukua ubingwa tayari kwenye vichwa vyao, wakati bado wana kibarua cha kuhakikisha wanamaliza hii shughuli, wanaweza wakajikuta wanafungwa na TRA, wanaweza wakajikuta wanafungwa na Azam, Yanga anaweza wakajikuta wanafungwa na Singida, wanaweza wakajikuta wanafungwa na Coastal Union.
Wanaweza wakajikuta unakuta wanafungwa au wanapata kati mgumu wanapoenda kucheza na Namungo FC. Lakini ukizungumzia Dodoma Jiji na timu zingine zingine, unaona kabisa kama anaweza kapata mchekea, lakini bado Yanga kutangaza kwamba ni mabingwa sio sawa. Tutangaze kwamba Yanga wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa na sio mabingwa kwa sasa.
Kwa hiyo bado hujawapa asilimia zote Yanga kuwa bingwa.
Asilimia za Yanga ni 99. Sawa, ilibakizwa asilimia hii moja. Nilisha kuzungumza asilimia za Yanga ni 99. Sasa mimi naongeza pointi nyingine ya Yanga kuwa bingwa, kwa sababu ilikuwa spidi ya Yanga ipunguzwe kuwa bingwa kama angefungwa na Simba, kwa sababu Simba ndio angekuwa mshindani wa pointi chache ambazo Simba huenda kama Yanga angeteleza, Simba angeenda kukaa pale juu kwa maana kuongoza ligi au kuchukua ubingwa. Lakini Simba ameshindwa kumfunga Yanga. Mpaka dakika hii Yanga kuwa bingwa ni asilimia 99.9. Hiyo moja inayobakia ni timu hizi ambayo inabakia kwenye Azam, inabakia kwenye Namungo, inabakia kwa Coastal Union, inabakia kwenye TRA na timu zingine. Hiyo ndio inayobakia kuwa kumkwamisha.
Semaji la Simba akwambia hakuna kukata tamaa mpaka mwishoni.
Ukisema hakuna kukata tamaa, Ahmed Ally mwenyewe kabla ya mchezo dhidi ya Young Africans alisema lazima tushinde ule mchezo ili tuwe na nini, na uhakika wa kwenda kwenye ubingwa. Kama tusiposhinda, hapo namnukuu alichokisema yeye, kama tusiposhinda inakuwa ngumu sana kuchukua ubingwa. Sasa aishi kwenye maneno Ahmed Ally aliyokuwa ameyasema kabla ya mchezo dhidi ya Yanga. Asiwatume watu kazi ambayo yeye kashindwa kuifanya. Kwa maana Ahmed Ally kwenda kuwatuma Singida Black Stars wakamdindie Yanga, Coastal Union akamdindie Yanga, Namungo akamdindie Yanga, sijui nani TRA akamdindie Yanga, yeye mwenyewe hajafanya kazi. Itakiwa kwanza mwenyewe Simba kama Simba itakiwa amfunge Yanga, si ndio? Alafu watu wengine, jamani nisaidieni, kazi yangu nimefanya. Sasa wewe hujafanya kazi yako, nani akufanyie kazi yako?
Ngumu.
Hiyo ni ngumu. Kwa hiyo asilimia za Yanga ni asilimia 99.9. Asilimia moja ya kuwa bingwa kwa Yanga ni ile ambayo inaweza katokea katika mchezo, na timu kama hizo Azam nilivyozisema zinaweza ka surprise kutokana na ubora wake, lakini Yanga wenyewe wasiwe na siku nzuri kazini siku hiyo, ndio inaweza katokea.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa? Wanao familia kabisa.
Mashabiki wa Yanga mimi ni washauri kitu kimoja. Asilimia 99 ni nyingi sana. Mimi naweza kawashauri anzeni kushona zile suti zenu za ubingwa, lakini acheni mikono, si ndio? Shoneni suti nzima, lakini msishone mikono. Umeelewa? Kwa maana chochote kinaweza katokea. Itakapokuwa imekamilika, mnamalizia tu mikono yenu, mnaendelea na safari. Ila msishone suti full mkijua mmeshakuwa mabingwa. Chochote kinaweza katokea. Hii ni ligi. Kwa ushauri wangu mashabiki wa Yanga, kweli mna nafasi kubwa ya kuwa mabingwa, lakini msishone suti zenu au sare zenu za kuwa mabingwa.
Hivi kwa mtazamo wako ukiona Yanga wakichukua ubingwa, kocha Pedri ataendelea kubaki?
Ya, unajua kitu kikubwa sana kwa Pedro ilikuwa ni kama angefungwa na mtani. Sawa, mtani wao wa jadi, kwa maana angefungwa na Simba. Kwa upande wa Yanga kocha Pedro ingekuwa wakati mgumu, kwa sababu ile ya Zanzibar ile ya muungano ile, vikao za ndani imeshazitoa, za ndani walikuwa wamekaa kumjadili. Mjumbe mmoja tu ndo alisema bwana, hebu tumpe game ya nini? Ya dabi, tusiye tukavuruga kipindi hiki tukafungwa afu kawa shida, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo visingekuwa vimekaa sawa. Sasa hii mechi wametoka sare, umeelewa? Huenda mambo yakawa yamebadilika, na najua kama ingekuwa tofauti yule mjumbe naye angesema tumuondoe, angeondoka. Itakiwa aondoke kabla ya dabi ya Kariakoo haijachezwa pale Jenerali Isamuhyo. Lakini mpaka sasa naona yuko sehemu salama, kwa sababu anaenda kutetea ubingwa na watamwacha. Kama ataenda kubadilisha, wanaenda kumbadilisha mpaka msimu uishe wa ubingwa. Yaani akishachukua ubingwa wanaachana naye ili mtu mwingine aanze akienda pre-season.
Ni sahihi?
Ya, itakuwa sahihi kwa sababu mpaka alipofikia yeye ndo kaibeba sana timu na akacheza michezo mingi. Mimi nadhani of course watahitaji labda kuwa na kocha mwingine. Wakati huu ni Yanga waanze kukaa chini na kuanza kufikiria tunahitaji kocha wa aina gani, sisi tunacheza mchezo wa aina gani, atatufaa ili hata akiondoka huyu inawezekana akaondoka kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa sababu ukishachukua ubingwa Ni kama unaviambia vilabu vingine mimi ni kocha bora, wanaweza kumhitaji kwenye dau kubwa, wajiandae. Endapo huyu akiondoka, tunaweza kumpata kocha gani mwingine ambaye anaweza kaendana na falsafa zetu na ubora tuliokuwa nao na tukaendelea na rhythm yetu vizuri.